Taarifa za haki za watoto kukiukwa zimekuwa zikiripotiwa kwenye vyombo vya habari mara kwa mara, visa vya watoto kukosa elimu, kubakwa au kuhusishwa na uhalifu na jamaa wa karibu. Mara kwa mara, kesi hizi zikichukua muda kuamuliwa.
Yes.
Akizungumza katika kikao cha kuzindua kamati ya watumizi wa mahakama kwa watoto kaunti ya Machakos, Jaji Teresia Matheka ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya kitaifa ya kutoa haki akisaidiana na msajili mkuu wa mahakama Hannah Madi ameeleza kuwa ni jukumu la jamii kutoa habari na kushirikiana na kamati ya idara ya mahakama ya watoto kuhakikisha kuwa kisheria watoto wanalindwa na kesi zao zinashughulikiwa upesi ili kupata haki.
Approach. Ule ofisa anachunguza kesi, yule prosecutor anachukua ile kesi, yule children officer anahusika, hakimu ambaye anasikiza kesi, kila mhusika katika ile hiyo circle, tunasema ni chain link ambayo inafaa kuwa imeshikana mtoto asipitie pale ndani. Saa hii hiyo ndio kazi ambayo tunafanya kuhakikisha kwamba kila mmoja katika hiyo chain link anashikana vizuri, mtoto akiwa pale katikati, na kila mmoja anafanya jukumu lake. So that is one of the things. Na pili, sheria imekuwa very clear ni muda gani kesi inafaa kuchukua kotini.
Ukosefu wa ushahidi katika kesi za watoto ukiwa kizungumkuti kikuu kwa idara ya mahakama kukamilisha uchunguzi na kutoa uamuzi. Na sasa sheria ya watoto imetoa muda kesi inapaswa kuchukua mahakamani kabla ya uamuzi kutolewa.
Imetengwa na judiciary kama Child Justice Month. Children Court Users Committees ndio wao wanahusika na kazi ambayo inatendeka mwezi huo. Kazi yao ni wakutane, waangalie kesi ambazo zimerundikana mahakamani, washirikiane ili ziweze kufanywa pamoja. Unajua kesi inahitaji hakimu, prosecutor na watu wale wengine. So mwezi wa 11 watakuwa wanafanya kazi hiyo, sio wao peke yao, lakini Kenya mzima. Kwa hivyo kazi yetu pia ni kucoordinate hiyo kazi, na kama wanahitaji training kufanya hiyo kazi pia tunakuja tunawasaidia kufanya.
So there are some
Aidha, machifu wanaohusika na kesi za watoto wametakiwa kuwa kwenye mstari wa mbele kuhakikisha kuwa watoto wanapata haki zao katika jamii, hususan katika kesi inayoathiri mtoto moja kwa moja.
Jambo la kwanza la kukumbuka ni kwamba machifu they are recognized by the Children's Act as authorized officers. Inamaanisha kwamba wana majukumu ya kisheria kuhusu kupata haki kwa watoto. Kwa hivyo jukumu lao la kwanza ni kuhakikisha mtoto anapata haki. So ikiwa chifu anafanya kinyume na vile sheria inasema, sasa ni jukumu la kila mwananchi kupeana hiyo ripoti.
Kamati hiyo ya mahakama ya watoto imezinduliwa upya hii leo katika kaunti ya Machakos baada ya kufeli kufanya kazi ilipozinduliwa mara ya kwanza mwaka wa 2015. Brian Nzioki, Runinga ya Undugu.